Dodoma hapa leo ni siku ya wananchi, lakini nimekuja Dodoma, kuna jambo kubwa tunalifanya hapa la Discount Center. Nalifungua hapa, tunamaliza hivi sasa, nakimbia airport kuiwahi siku ya mwananchi. Mwananchi, ndege yangu mimi iko asubuhi hii, kwa hiyo naiwahi hiyo siku ya mwananchi, hii sikukuu kubwa bwana.
Sawa sawa.
Wewe unafikiri utabaki hapa Dodoma ya kitaifa?
Ni kweli ya kitaifa hiyo.
Kwa hiyo tunaenda kuwaona watu kama kina Makudubela. Bwana, kuna mtu anaitwa Skudu huyo baba. Tunaenda kumuona Dar es Salaam, na mimi naenda kumtambulisha leo, na shughuli ile mie ndo natambulisha wachezaji.
Sawa sawa.
Mie ndo naenda kuwatambulisha pale kina Skudu.
Kwa hiyo sisi wa Dodoma tuna bahati kukuona kabla.
Leo mmepata bahati asubuhi ya mapema na tena imekuwaje sijui bwana wazee wa Ngasa mmeni time kweli kweli nyinyi.
Na Sema TV hapa.
Ngasa pamoja na Sema TV.
Sema TV.
Brother Maulid, unaonaje swala la usajili katika timu zote?
Usajili kusema kweli kwa Young Africans ni usajili wa hali ya juu, na habari njema kabisa leo nimeambiwa MC unakuja kutangaza bonge bonge la surprise. Yanga wana big big surprise. Kuna mchezaji walimficha, wanaenda leo kumtambulisha. Bana huyo ni Kiberenge baba. Kiberenge. Umeshakiona kiberenge kinavyokimbia? Au unaweza ukasema SGR, maana zile ndio treni za zinaweza kwenda speed zile. Kwa hiyo bana leo ni jambo kubwa, leo ni sikukuu ya wananchi. Kwa hiyo nitakuwa nao panapo majaliwa, nikiteremka salama pale Dar es Salaam, tunaenda kuungana na wananchi.
Sasa swala la kibegi, kwani kwenye kibegi kule juu kuna watu mpaka mpeleke jezi juu? Hem, tuambie.
Ni ubunifu. Wamekuja na ubunifu wa kibegi, na swala la kibegi kusema kweli wakati wao wanakwenda na kibegi juu kule na Young Africans, kuna mtu wao naye akawa time naye akaenda juu na jezi. Kwa hiyo ni ndio tunasema ubunifu, na ndio tunasema ndio utani wa jadi, na ndio mambo yanaleta hamasa. Huku nasikia kibegi, huku nasikia Skudu, huku nasikia bana we, ndio mambo ya mpira. Mpira lazima uzungumzwe hivyo.
Lakini
Maana mwaka jana kulikuwa na kispika. Kulikuwa na mtu mmoja anatembea na kispika anaitwa Ahmed Ali, alikuwa anatembea na kispika. Mwaka huu anaitwa mzee wa kibegi aka Kispika.
sasa kule juu mlimani kuna watu mpaka waone hiyo jezi.
Labda wanataka kuiangazia Afrika yote, maana ile ni futi 19,500 kutoka usawa wa bahari. Mlima wetu unajua ni futi zile juu kabisa. Kwa hiyo wanataka labda dunia yote ione, Afrika ione. Lakini kuna watu nao pia walikwenda na jezi yao ya Yanga kule juu, wakawa wako juu wanawasubiri wazee wa kibegi. Kwa kibegi kimetua juu kule na watu wa jezi ya Yanga wametua, wamekutana huko.
Sasa tuiongelee jezi.
Jezi nzuri, jezi mashallah, jezi nzuri, wala hakuna doubt. Young Africans hapa nyuma wamekuwa wakifanya vizuri sana na jezi zao. Kia Simba sasa na wao wameamua waje na wao wapambane kwenye soko. Wamempata mtu mzabuni mpya, ndugu yangu Sunderland, na Sunderland mimi namfahamu ni mjivuni, kwa hiyo jezi ni nzuri, wala tusimung'unye maneno na ndio inatakiwa. Huku Yanga wana jezi nzuri, Simba wana jezi nzuri, Azam wana jezi nzuri. Yani zile jezi ambazo unaweza ukazivaa hata ofisini au unaweza ukaenda hata ukweni. Jezi wanaziita jezi zile mafuta mafuta.
Tumeona Azam jezi yao kali ile ya away.
Nimeiona ina meremeta. Kwa hiyo mwaka huu kuna na usizungumze tu Azam, unawasahau rafiki zetu hapa jirani kutoka Singida hapa. Fountain Gate Singida hao. Nao wana uzi wao mkali wameuzindua. Na Mungo usiseme baba, vijana wa mwalimu wa walimu Kasim Majaliwa nao wamezindua uzi wao mzuri. Kwa mwaka msimu huu unaoanza kesho kutwa tunaenda kuona msimu ni raha mpira uwanjani, lakini raha pia unapoona ubunifu mkubwa unafanyika katika mavazi, jezi zile.
Jezi zipi ni kali kati ya zote hizo?
Baba usije ukanishika uchawi, tukutane uwanjani.
Asante.